Tafadhali njoo kwa gari yako utuondolee hapa. Na dereva wa KCV 341C uje tafadhali utuondolee hili gari. Na pia magari yafuatao, yule dereva wa Simrosid tafadhali unaombwa uje utuondolee gari lako. Haya, ya county number 21334 tafadhali. Watu wa Simrosida asanteni. Gavana ya county tafadhali. Dereva hata bila kutaja gari lako tafadhali. Itafutiwe parking mahali pengine, naomba. Kenya CC tafadhali. Tafadhali. Na ninasema asanteni kwa kuja. Karibuni sana.
Mrembo na kazi ya Kindiki Kindiki Dundori Dundori. Tuko sawa? Tuko chonjo? Tuko
Tusonge juu, tusonge juu. Tusonge juu. Haya, jeshi ye. Jeshi ya Dundori.
Haya, ndio huyo Mheshimiwa Naibu wa Rais anafika sasa, tuweze kumkaribisha kwa shangwe. Wapi vigelegele wananchi? Hey. Welcome Your Excellency. Karibu sana Mheshimiwa Naibu wa Rais. Karibu Dundori Mheshimiwa Naibu wa Rais Profesa Kithure Kindiki. Basi Mheshimiwa Naibu wa Rais hivi sasa anaweza kukaribishwa na viongozi wetu ambapo wanamsalimia. Ikisha baadaye ataweza kuzuru kuangalia mjengo huu wa soko letu. Kumbuka ni mradi wa kiserikali ambapo Mheshimiwa Naibu wa Rais ameweza kuja kuona mahali ulipofika. Karibu Your Excellency.
Welcome, Your Excellency. Karibu sana. It's an honor. I am Joshua Chalo, the Clerk of Works Dundori. Karibu hapa Dundori ESP Market. So here we have a visual presentation for how the market will look like. This is a unique market.
We'll have the market block, we have the ablution block, and we'll have a waste cubicle. We'll have on the market block a basement area. We have the ground floor level and the first floor level. So I'll take you through the drawings. You can see the visual presentation here. We have our perspective one here, the second perspective, the third one, and the fourth one. This is how the market will look like after it's done. So I'll take you through the plan. So for the basement area, this is the plan. We'll have a mother's room with a children's play area just right next to it. We'll have the cold room and the dry store and a ramp to access the basement area. For the ground floor, for the upper ground floor level, we'll have a SACCO office, we'll have an ATM booth, we'll have an ICT hub, and we have the open space for the vendors where the smart stalls will be installed. We have the first floor plan. For the first floor plan, we'll have a kitchen with a social hall and the open space for the vendors where we'll have the smart stalls being installed. Here is a session presentation for the market. The market will carry an estimated number of 250 traders, and we have an estimated expected completion date of within 2 months. So we can, 2 months will be by June. Today we are on 24th, we are on 24th of April. The contract, the completion date will be on 13th of June. We'll have a very splendid presentation here for the market. You'll be happy. Wamesikia. Yeah. Yeah. The project, we started on 13th of December. So the project is estimated for 6 months. That's when we have our estimated completion date on 13th of June. Yeah. Yeah. Thank you. We have the ICT hub as, yeah, it's on the upper ground floor level. Here it is. We have the ATM booth and the SACCO office. Yeah, we'll have both Wi-Fi and computers for the office. You can see we also have a printing office in the ICT hub. It's a cyber and a printing office. Yeah. The cost for this market was 51 million. Thank you. Yeah, karibu.
Na hivi sasa Mheshimiwa Naibu wa Rais anaenda kuzuru soko hilo na kuendelea kuona mjengo vile unavyoendelea kulingana na alivyoelezwa na contractor wa mjengo huu. Kama contractor alivyoweza kutangulia kusema ni kwamba mjengo huu utaenda kuchukua miezi miwili ijayo, kwa hiyo mwezi wa 6 tutaweza kuwa na soko letu limekamilika.
Mwingine asikuharibia kura hapa, si ndio? Kuna mtu anataka kuharibia kura. Ndio.
Nasoma kutoka kwako ndio mwelevu sasa kwa hii mambo.